Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, bila shaka uko vizuri. Tuangalie kunako sports. Moja kati ya habari kubwa ambayo nimeona kupitia kwa Hans Raphael, huyu ni mchambuzi kutokea pale Crown Media, ametoa taarifa ya kwamba Transfer News Live, Elia Mpanzu to Simba is near done deal, akiwa anamaanisha kwamba dili la Mpanzu kwenda Simba lipo karibuni kukamilika kwa asilimia zote. Anasema kama nilivyoripoti mapema wiki hii, Elia Mpanzu atavaa jezi nyekundu. Tayari makubaliano binafsi yamefikiwa. Simba wametoa USD 200,000 sawa na shilingi milioni 544 kama sign on fee. Pia Mpanzu atalipwa euro 10,000 za Kitanzania kama mshahara wake kwa mwezi, kwa maana milioni 27. Mpanzu hakuwa kwenye mipango ya Yanga wala hakufanya mazungumzo na Yanga. Mpanzu anatarajia kuitumikia Simba kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup. Ikumbukwe kaka yake Mpanzu alitua nchini mapema wiki hii kuweka mazingira sawa. So hii ni update mpya kuhusiana na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Elia Mpanzu ndani ya Simba Sport Club. Alichokiposti Hans Raphael kimepokelewa na mapokeo tofauti na wadau wengi wakicomment kuhusiana na hili. Huyu hapa anasema Mo amejambishwa na Yanga na kuwa wameingilia dili la Mpanzu. Kambi ya Mpanzu wamejua jinsi ya kupiga hela ndefu. Wamesema walifanya mazungumzo na Yanga ili Mhindi apagawe kama kawaida yake. Wakongo wamepiga hela si mchezo, kumbe hata Yanga hawajaongea naye. Akili mtu wangu kupiga hela kule kule makolo nje nje. Appreciation bro, hujawahi toa taarifa za uongo. Jamaa amemkubali hapo. Anasema hatua ya makundi. Amecheka. Anasema tetesi zao anasema here we go. Anasema asante sana tajiri Mo. Anasema hivi kwa nini okay. Anasema kazi wanayo. Anasema akiongea Hans nakubaliana naye. Welcome to Simba Mpanzu. Anasema usisahau unavyokuaga muongo kwenye dirisha lililoisha. Hakuna timu Afrika Mashariki na Kati ambayo huyu jamaa hawatamani kuwa nayo wala asiwe kwenye mipango yake. Jamaa amemjibu hivyo. Anasema kwani Simba imeingia makundi mpaka aitumikie hatuna hatua makundi. Anasema hata wamsajili Ronaldo, ila msimu huu Yanga bingwa bosi kasema. Anasema wewe Hansi, habari zako umezitoa wapi wakati upo live Crown TV? Nasemaje? Anasema huu ndio ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Anasema safi, bora aje fundi wa magoli. Anasema Yanga wamekula za uso na wewe ndio ulikuwa unafanya mpango Mpanzu aende utopolo, ulishaongea naye kwa WhatsApp call ila imekula kwako hiyo. Anasema Muha mwenzangu hapo nimekuelewa sana. Anasema Mkongo akiwa hayupo mipango ya Yanga ni galasa. Anasema mnisamehe kuitumikia Simba Mpanzu kuitumikia Simba hatua ya makundi, kwani kumbe Simba kashafuzu na hamsemi. Anasema atacheza hatua ya makundi ipi mkuu, na wanatolewa kesho hao. Anasema achukue namba ya Ayub. Anasema Hansi, wewe ni noma mwamba, unatufurahisha wana Simba. Anasema tunashukuru sana, makundi yapi shee Simba haifiki makundi kaka. Anasema kutoka 1.3 million mpaka milioni 27. Jamaa ameshangaa sana. Anasema sasa alikuwa anahangaika nini? Anasema nchi hii ukitazama, ukitaka kuuza mchezaji hela ndefu, hata kama ni garasa, waambie Simba huyo mchezaji Yanga wanamtaka, watakupa mkwanja wa maana. Kibu anacheka huko anaendesha ndinga la maana, namba hazidanganyi. Sawa, comment zimekuwa nyingi kuhusiana na Elia Mpanzu kuelekea pale kwa wekundu wa Msimbazi kwa mujibu wa taarifa za Raphael. Huyu ni mchambuzi wa Crown Media. Wasio comment, tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.